بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أبا الأئمة الهادين المهديين. السلام عليك يا صريع الدمعة الساكبة. السلام عليك يا صاحب المصيبة الراتبة. السلام عليك وعلى جدك وأبيك. السلام عليك وعلى أمك وأخيك. السلام عليك وعلى الأئمة من ذريتك وبنيك. أشهد لقد طيب الله بك التراب وأوضح بك الكتاب وجعلك وأباك وجدك وأخاك وبنيك عبرة لأولي الألباب. يا ابن الميامين الأطياب التالين الكتاب. وجهت سلامي إليك، صلوات الله وسلامه عليك. وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك. ما خاب من تمسك بك ولجأ إليك. ليتنا كنا معك يا أبا عبد الله في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العلي العظيم. سورة البقرة الآية 274. Karbala صبر وانتصار. Bado tuko katika mwendelezo wa vikao vyetu vya Ashura, wa vikao vyetu tunavyovikaa ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram kwa malengo makubwa ya kulikumbuka tukio la Karbala. Na kauli mbiu yetu ya mwaka huu tumeisema kwamba ni kauli mbiu inayosema Karbalau sabrun wa intisar. Karbala ni subra na ushindi. Kwa ibara nyingine nzuri, tukio la Karbala, tukio la Ashura, tukio la kuuawa mtoto wa Mtume Al-Imam Al-Hussein, tukio la kuuawa Familia ya Mtume Muhammad katika ardhi ya Karbala ni mauaji, si mauaji ya kawaida, na ndiyo sababu vikao vya kuzungumzia mauaji haya, vikao hivyo vimeendelea kutoka ameuawa al-Imam al-Husaini mpaka leo hii. Kwa nini? Ni kuonyesha uzito wa tukio la Karbala ambalo ni tukio lina masomo mengi na mambo mengi, lakini miongoni mwa masomo yake muhimu ni subra na ushindi. Na nazidi kuongezea kuonyesha kwamba Karbala ni ushindi, na al-Imam al-Husain alayhi salam alishinda. Moja ya ushindi tunaousoma katika mapambano ya Karbala ni wale ambao wanaunga mkono au wanawafikiana na watu kama vile akina Yazid, lakini watu hao vile vile walimtenga Yazid, hawakumkubali Yazid. Yani kwa ibara nyingine nataka niseme kwamba utawala baada ya mtume kuondoka duniani, utawala wa Kiislamu au mimbari ya Kiislamu, mihrabu ya Kiislamu, katika waliokaa kuutawala Uislamu ni Yazid bin Muawiya. Yani ukisoma utawala baada ya mtume kuanzia khalifa wa kwanza Abu Bakar, huo mlolongo unakuja mpaka kwa Yazid. Lakini katika jambo la kufurahisha, wale wanaokubaliana na utawala huo vile vile Yazidi wamemtenga, hawamtaki. Na hii naamini kwamba ni ushindi mkubwa kwa thaura ya Karbala ya al-Imam al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imam al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika watu hao ni mwanzilishi wa ilmu ya kijamii, ilmu al-ijtimaa, mwana wa chuoni mkubwa anayejulikana kwa jina la Ibn Khaldun. Ibn Khaldun huyu ana kitabu chake kikubwa na kizito kinachojulikana Tarikh Ibn Khaldun, lakini ameiandikia tarehe hiyo muqaddima uliokuwa na ilmu kubwa ukijulikana ni muqaddima wa Ibn Khaldun. Anasema Ibn Khaldun, dhakara al-ijma'u ala fisqi Yazid wa ma'ahu la yakunu salihan lilimama. Imetaja ijma', wamekubaliana wanawachuoni juu ya ufasiq wa Yazid, kwamba Yazid ni rajulun fasiq, ni mtu hawezi kuwa shahidi hata katika ndoa, ni mtu muovu, ni mtu mbaya, ni mtu hana dini. Wa ma'ahu la yakunu salihan lilimama, na kwa sababu Yazid ni fasik, la yakunu salihan lilimama, hafai mtu kama huyo kuwa imam.
Hafai mtu kama huyo kuwa kiongozi. Ibn Khaldun ni katika watu wanaokubaliana na khilafa, lakini katika hili Yazid ibn Muawiya ametolewa katika muadala. Si hivyo tu, mwingine ni mwanawachuoni mkubwa wa Kisuni Al-Imamu Taftazani, katika wasomi wakubwa wa ilmu al-kalam na wasomi wa fani tofauti za kilugha, balagha na nyinginezo. Taftazani anasemaje? Anasema wa nahnu la natawaqafu fi sha'ni bal fi imani la'anahu Allahu wa ala a'wane. Al-Imamu Taftazani ni katika maulama wa kisunna wakubwa ambao wanaheshimu khilafa, ambao wanaamini khalifa wa kwanza mpaka silsila hii kuendelea. Lakini ilipofika kwa Yazid aliyefanya mauaji ya kinyama na ya kimbari kwa wajukuu wa Muhammad, Al-Imamu Taftazani, Ibn Khaldun, hawa wametawakaf. Wanasemaje? Wanasema nahnu la natawaqafu fi sha'ni, sisi hatuna habari na mtu huyu. Yani kwa ibara nyingine, si mwenzetu, si muislamu mwenzetu. Bal fi imani, hatuna habari, hatujui kwamba huyu ni muislamu. Mwisho akasemaje? La'natullahi alaihi wa ala a'wane, Mungu amlani Yazidi na wale wanaomsaidia. Naomba salawatu. Kwa hivyo niseme ya kwamba kupatikana watu kama vile akina Ibn Khaldun, kama vile mwana wa chuoni At-Taftazani, wakamtamka Yazid aliyemuua Sayyiduna Al-Husaini waziwazi ya kwamba la'natullahi alayhi wa ala a'wani, Mungu amlaani. Huu ni ushindi mkubwa kwa Abi Abdillahi Al-Husain, ni ushindi mkubwa wa thaura ya Karbala. Na ndiyo maana nimesema zaidi ya mara moja, na haya ni maneno ya wasomi, ya kwamba kullu ma indana min Ashura, yote tuliyokuwa nayo. Kwa ibara nyingine, ndugu zetu, hata sisi ambao tunapiga madufu, sisi tunaosoma Wasilatu Shafi, Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu, hata sisi tunaosoma Wasilatu Shafi, lau si Huseni kuuawa katika ardhi ya Karbala, lau si Huseni kutoka, hata haya madufu tunayopiga tusingeweza kuyapiga. Samai nzuri tunayoiimba kwenye vyuo vyetu, bibismillahi maulana ibtadaina wa nahmaduhu ala ni'mahu fina ilahi bihaqi khamsa bihaqi ahli lkisa undhur ilaina, na tawasuli ndefu zikisomwa mpaka kutawassal na akina Habib Saleh, mpaka kutawassal na mabwana wakubwa na masharifu wakubwa katika ardhi ya Amu. Ndugu zangu wapendwa, haya yote lau si Huseni kutoka kuelekea Karbala, leo tusingekuwa nayo. Na ndiyo maana thaura ya al-Imam al-Husain, moja ya vitu ilivyovibakisha salama ni Uislamu halisia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tukasema wazi wazi pasi na kificho ya kwamba Uislamu halisia ambao Mtume aliondoka akauacha ni ule Uislamu ambao alipoondoka yeye aliyekuja kukaa kwenye kiti chake akatoa fatwa zake, akasherehesha kama alivyokuwa akisherehesha Mtume, akahukumu kama alivyokuwa akihukumu Mtume, akasimamia dini kama, sio akasimamia dini kwa rai yake ala rai fulani, akasimamia dini kama anavyotaka Mtume. Hakuna ni mwingine, hakuna mwingine, ni Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ujue uzito wa bwana mkubwa huyu na umuhimu wa bwana mkubwa huyu ambaye akikaa kwenye kiti fatwa yake ni fatwa ya Mtume, ilmu yake ni ilmu ya Mtume. Naomba tumsome haraka haraka tu kwenye haya maneno ya Mungu kwenye Suratul Baqara aya ya 274. Wale ambao wanatoa mali zao usiku na mchana, siri na kwa dhahiri, basi wana wao malipo yao mbele za Bwana wao, na wala hapana hofu juu yao, na wala wao hawatohuzunika. Alladhina yunfiquna amwalahum billaili wannahari sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Aya hii tuone uzito wa bwana mkubwa huyu. Nina vitabu hapa majina visivyopungua 21 vya ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa, na nina gurupu kubwa la vitabu vya mashia zaidi ya 15. Vitabu hivi katika maulama hao naomba nitaje watatu wanne wakubwa wa Kisuni. Al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani, mwana wa chuoni mkubwa huyu aliyeishi katika ardhi ya Yaman na mwenye kitabu kinachosomeshwa huku kwenye baadhi ya vyuo, sherehe ya Bulughul Maram, Subulus Salam. Na vile vile Al-Imamu Al-Wahidi katika maulama wakubwa wa Kisunna, Al-Imamu Al-Kalbi, Ibn Al-Jauzi, Ibn Kathir, Ibn Mardawayh, Al-Mawardi na wengineo, Al-Fattali, wengi wasiopungua 21. Hawa wametoa kutoka kwa Abdurrazzaq min ulamai sunna kwenye tafsiri yake kutoka kwa Ibn Abbas, tafsiri ya maneno ya Mungu, alladhina yunfiquna amwalahum billaili wannahari sirran wa alaniya, wale wanaotoa mali zao usiku na mchana kwa siri na kwa dhahiri. Qal nazalat fi Ali alayhi salam. Anasema aya hii imemshukia Ali, iwe juu yake amani. Kanat ma'ahu arba'atu darahim. Allahu akbar. Ali alikuwa na dirhamu 4. Fa anfaqa billaili dirhama, akatoa dirhamu moja usiku, wa binnahari dirhama, na mchana akatoa dirhamu moja, wa sirran dirhama, na kwa siri akatoa dirhamu moja, wa alaniyatan dirhama, Na dhahir akatoa dirhamu moja. Yakashuka maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumshukia Sayyiduna Ali, alladhina yunfiquna amwalahum billayli wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Na Amirul Mu'minina huyu tunayemtaja ndiye aliyetawalishwa na kutangazwa ni Mtume Muhammad kwamba ndiye mrithi wa kiti chake. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ushia huu mnaouona, madhhabi haya ya Ahlul Bait, hawa watu wanaoitwa mashia, ndiyo maana tumesema ya kwamba walikuwepo kutoka kipindi cha Mtume Muhammad, na ushia ulikuwepo kutoka kipindi cha Mtume mwenyewe, kwa sababu moja ya nguzo za mashia ni uongozi baada ya Mtume, na kiongozi mwenyewe ndiyo huyo aliyekuwa tahara na safi kama unavyomtambua. Na tumetaja kwenye vikao vilivyopita hadithi zisizopungua 6, hadithi kutoka kwa Ibnu Asakir alimu wa Kisunni, kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari, hadithi ya Ibnu Abbas inayopokelewa ni Ibnu Adi, hadithi ya Ummu Salama, hadithi ya Amirul Mu'minin Ali inayopokelewa na Ibnu Mardawaihi, hadithi ya Ibnu Abbas aliyoinakili al-Imam Ibnu Hajar alimu wa Kisunni, na vile vile hadithi ya Amirul Mu'minin anayoipokea mwenye Sheikhu Ash-Shablanji. Na leo napenda moja kwa moja nisome katika kuthibitisha ya kwamba ushia, madhhabi ya Ahlul Bait, yalikuwepo kutoka kipindi cha Mtume mwenyewe, na Mtume mwenyewe ndiyo mtu wa kwanza aliyetamka neno Shia. Na tukataja hadithi hizi nyingi tu, hum anta wa shi'atuka, ni wewe na Shia wako, humul faizuna yauma alqiyama. Leo napenda nisome maneno aliyoyaandika mwanawachuoni mkubwa wa Kisunni kwenye kitabu chake kinachoitwa Muqaddimatun fi Tarikhi Sadri al-Islam, Muqaddimatun fi Tarikhi Sadri al-Islam. Jina la bwana mkubwa huyu anaitwa Dr. Abdul Aziz Duri. Dr. Abdul Aziz Duri anasema hivi ya kwamba badaa tashayyu ayyama nabii alayhi salatu wassalam, ulianza ushia kipindi cha Mtume ishuke juu yake rehma na amani. Kwanza naomba salawatu kwa hili neno. Maneno haya ya mwanawachuoni huyu mkubwa Dr. Abdul Aziz Duri kuandika ya kwamba ushia umeanza ayyama nabii alayhi salatu wassalam, sio maneno madogo, kwa sababu ni moja katika dalili za kututhibitishia yale tuliyoyasema kwenye vikao vyetu vilivyopita Kwamba huu ushia mnaouona, hata kama ni mgeni kwa Wazaramu, hata kama ni mgeni kwa Wanyamwezi, lakini ugeni wake kwa Wazaramu na Wanyamwezi hauna maana umeanza jana, la, bali umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Anasema ulianza ushia kipindi cha Mtume, hapa ndiyo mwanzo wake, na ndiyo maana tumenakili sisi maneno ya Mtume mwenyewe akimwambia Ali wakati iliposhuka aya tuliyoisoma kila siku, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariya. Mtume akamwambia Ali, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, hao we ndio viumbe bora. Hum anta wa shi'atuk, watu hao ni wewe Ali na Shia wako, ni wewe Ali na wale watu wanaokufuata. Hum anta wa shi'atuk. Kwa hivyo Doktora Abdul Aziz Duri anasema ushia sio jambo jipya, sio jambo lililoanza jana, la, upo kutoka kipindi cha Mtume alayhi salatu wassalam. Alafu ala kulli hali, kwa utashi wake anaelezea ushia ulivyobadilika, mabadiliko yalivyotokea kwenye ushia na kuwepo mabadiliko kwenye jambo ni kitu cha kawaida tu, wala sio jambo la ajabu, sio maana kwamba mabadilika ushia. Kwa hivyo anausemea ushia, anasema wasiyasiyun hadatha ba'da maktali al-Imam Ali. Ama ushia wa kisiasa, ushia wa kipolitics, huu ulianza baada ya kuuawa al-Imam Ali. Alipouawa al-Imam Ali, ushia ukabeba sura nyingine, ukabeba sura ya siasa, na hata sijui anakusudia nini siasa, sijui anakusudia siasa ya leo, yani kwa lugha diplomasia, yani lugha ya uongo ndiyo anakusudia Dr. Abdul Aziz Duri, au anakusudia siasa tunayoitambua sisi kwamba siasa ni kuwatumikia watu, siasa ni kuwasimamia wanadamu, ni kuwatumikia wanadamu. Ala kulli hal, lakini yeye amefanya i'tiraf ya kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe, na ushia ukachukua sura ya siasa baada ya kuuawa al-Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na anasema vile vile kipindi cha Ali ambacho Amirul Mu'minin Ali amepigana na watu wanaoitwa watu wa Jamal, amepigana na vita vinavyoitwa vita vya Siffin na vita vya Naharawan. Anasema vile vile ushia umetumika kwenye kipindi cha Ali katika masala ya tahkim, katika masala ya nani ni kiongozi kwenye kipindi cha mapambano kati ya al-Imam Ali na Muawiya ibn Abi Sufyan. Anasema kwenye tendo la tahkim ushia ulichukua sura ya kisiasa iliyotumika kwenye masala ya kufanya tahkim. Kwa hivyo kubwa ambalo tumetaka kulithibitisha kwenye kikao chetu cha leo ni kwamba masala ya ushia na madhhabi ya ushia Na ushia mnaouona leo hapa duniani na hapa Tanzania si kitu kipya. Ushia huu ulikuwepo kutoka kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama nilivyosema ya kwamba ushia maana yake ni nini? Ushia maana yake halisia ni mlolongo na muendelezo wa Uislamu ule ule wa Mtume Muhammad. Sasa kitu kinachoitwa madhhab, kitu kinachoitwa madhehebu au tarika, hizo ni njia zilizozuka kutoka kwenye njia ile ambayo ni ya halisia. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, na wala msije mkafuata njia nyingine zikawatoeni katika njia yangu. Kwa hivyo baada ya mtume kuondoka duniani, kiti chake cha kuhukumu kikakaliwa na Amiri lmuminina Ali. Amirul Mu'minina Ali naye alipotaka kuondoka duniani akamwachia mwanawe Sayyiduna al-Hasan. Hasani alipotaka kuondoka duniani akamwachia Sayyiduna al-Husain. Sayyiduna al-Husaini naye akamwachia Sayyiduna Zainul Abidin, naye akamwachia Sayyiduna Muhammadul Baqir, naye akamwachia Sayyiduna Jafaru Sadiq, naye akamwachia Sayyiduna Musa al-Kadhim, naye akamwachia Sayyiduna Ali ibn Musa ar-Ridha, naye akamwachia Sayyiduna Muhammad ibn Ali al-Jawad, naye akamwachia Sayyiduna Ali ibn Muhammad al-Hadi, naye akamwachia Sayyiduna Hasan ibn Ali al-Askari, naye akamwachia imamu wa 12 aliyekuwa hai mpaka leo, Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na silsila hii ndiyo silsila ya wale wanaoitwa makhalifa waongofu aliyowasema Mtume kwenye hadithi maarufu iliyoandikwa kwenye kitabu tunachokisoma sisi, kitabu kidogo tu, Al-Arbauna Hadithan cha Al-Imamu Nawawi. Mwenyewe Al-Imamu Nawawi amenakili mle hadithi akasema ya kwamba alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidina al-mahdiyina min ba'di a'addu 'alayha bin-nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Virozo na maajabu. Alaikum bisunnati, Waislamu naondoka duniani, kamataneni na suna yangu na suna ya makhalifa wangu waongofu. Makhalifa hao waongofu ni wapi? Ni hawa 12 niliyowataja salawatullahi wasalamuhu alaihim. Aaddu alaiha binnawajidh, hakikisheni mnawakamata kisawasawa, msichukue fatwa za dini isipokuwa kwa hawa, msichukue ilmu ya dini isipokuwa kwa hawa. Alafu na watahadharisheni nyinyi watu, wa iyyakum wa muhdathati lumur, msije mkazuazua mambo mkatengeneza idadi nyingine ya makhalifa wasiokuwa hawa 12. Haitaki swala watu hiyo. Mkatengeneza idadi ya makhalifa mnayowatambua nyinyi ambayo haipo katika kitabu wala katika sunna. Wa iyyakum wa muhdathati lumur, na kila uzushi ni bid'a, wa kullu bid'atin.
Dalala, na kila bid'a ni upotevu, hakuna bid'a nzuri. Wa kullu dalalatin fi nnar. Watu hawa ndio wanaoitwa ahlu baiti nubuwa wa ma'dinu risala wa mukhtalafu lmalaika wa mahbitu lwahyi wa ma'dinu lilmi salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na ndiyo maana Sayyid Abdul Husaini Sharafuddin kwenye kitabu chake cha Almurajaat, mwanawachuoni huyu mkubwa, kwenye murajaa wake wa 6 akaandika maneno yafuatayo kuhusiana hao mabwana wakubwa niliyowataja. Akasemaje? Akasema, walidha qaranahumullah bimuhkami lkitab waja'alahum qudwatan liulil albab. Allahu akbar. Wasufunan linnajat idha taghat lujaji nifaq wa amanan lilummati min alikhtilaf idha asafat awasifu shiqaq wa babu hittatin yughfaru liman dakhalaha walurwatu lwuthqa la nfisama laha. Na ndiyo maana Sayyid Abdul Hussein akasemaje? Akasema ndiyo maana hawa viongozi 12, hawa maimamu 12, hawa makhalifa 12 ambao ndiyo viongozi wa Mashia, viongozi wa madhehebu ya Shia, hawa 12 Mungu amewakutanisha na kitabu, amewaweka daraja moja na Qur'an. Akasemaje? Akasema na waachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na viongozi 12 baada yangu. Akawafanya ni viongozi kwa wenye akili na akawafanya ni jahazi. Umma huu utaokoka wakati unafiki ukiwa umetawala ndani yao, usalimike na unafiki. Umma huu ukamate nani? Huwakamate hawa Ahlul Bait, maimamu 12. Na watu hawa vile vile ni amani. Tukitaka tusalimike na mivutano na mizozo, je, Mtume anafunga swala wapi? Je, Mtume anafunga swala juu ya kifua au anafunga swala kwenye kifua? Je, anafunga swala chini ya kitovu au anafunga swala juu ya kitovu? Anafunga wapi? Au anaachia mikono kama vile maibadhi? Mtume alikuwa anafunga swala vipi? Anasema wa amanan lilumma min alikhtilafi idha asafat awasifu shiqaq. Mtume swala yake alikuwa akiswali, je, akipiga shahada attahiyatu almubarakatu assalawatu, si ndio eh? Atayibatu lillahi, alafu assalamu katikati, Assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alafu shahada iko wapi? Nataka hapa kwenye shahada pale kwenye attahiyatu almubarakatu mpaka ashhadu an la ilaha illa Allah. Sasa je, kidole kitikiswe au kitulie? Na kitikiswe vipi? Kiende juu chini, au kiende upande upande, au kiende mzunguko? Ni ikhtilafu zipo. Sasa kusalimika na hayo yote, turudi kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Walurwatu lwuthqa la nfisama laha, na ni kipogo, ni kitu madhubuti ambacho aliyoyasema Mtume Muhammad ndiyo ameyapokea Sayyiduna Ali, ndiyo hayo maimamu 12 wote wameyafunza. Karbala sabrun wa intisar.
Kuwepo na dalili kama hizi za nguvu na vigezo kama hivi vya kuweza kuthibitisha ya kwamba madhhabu tashayyu na ushia ulikuwepo kipindi cha Mtume mwenyewe, huu ni ushindi mkubwa na wala si ushindi mdogo. Na niseme maneno tu mazuri haya na kwa nia nzuri, wala sina nia mbaya. Na ndiyo maana umepata ya kwamba wanawazuoni wetu wakubwa wa huku Afrika Mashariki, hakuna siku umetokea mdahalo kati ya sisi mashia na masunna. Kwa nini? Kwa sababu maulama wa kisunna haya tunayosema wanayatambua, na kwa sababu ya kutambua haya kumebakia ihtiramun mutabadal, heshima, tumekuwa tukiheshimiana. Na ndiyo maana nimesema mwanzo kwamba muradi wa maudhui hii ushia umeanza lini, moja ya makusudiwa yake makubwa ni umoja wa Waislamu, ni sisi Waislamu kuwa kitu kimoja, ni sisi Waislamu kuungana katika kupambana na maadui. Lakini tutaungana vipi itakapokuwa hatujuani? Kwa hiyo moja ya kikao hiki cha ushia umeanza lini ni kujuana. Karbala sabrun wa intisar. Karbala ina mengi ambayo tumejifunza kutoka kwake, na kuna mengi ambayo bado tunahitajika tujifunze kutoka Karbala. Tukizungumza jambo la Ahlul Bait kuhusu kuwafuata, naomba nisome maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anayoyazungumza kuhusu Ahlul Bait. Anasemaje? Anasema, la yu'minu abdun hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi, hawi mu'mini mtu yoyote mpaka niwe mimi napendeza kwake yeye, ananipenda zaidi kuliko yeye mwenyewe. Allahu akbar. Huwezi kuwa mu'min wa kisawasawa mpaka uwe unampenda Mtume Muhammad kuliko wewe mwenyewe unavyojipenda. Alafu Mtume anasemaje? Wayakuna itrati ahabba ilaihi min itratih. Allahu akbar. Na iwe unakipenda kizazi cha Mtume, unawapenda watoto wa Mtume, unawapenda masharifu kuliko unavyopenda kizazi chako. Allahu akbar. Wayakuna ahli ahabba ilaihi min ahli, familia yako, watu wako, mkeo, uwe unawapenda familia ya Mtume, watoto wa Mtume, vitukuu vya Mtume zaidi hata unavyopenda familia yako. Wayakuna dhati ahabba ilaihi min dhati, na mpaka ifikie daraja ujione ya kwamba dhati ya Mtume, Ahlul Baiti wanawe hakuna. Na ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, utawaona wajukuu wa Mtume, maimamu. Ulikuwa unapoingia mwezi wa Muharram ulikuwa kwao ni msiba mzito mno. Yanapoingia masiku ya Muharram Maimamu walikuwa hawaonekani wakicheka, na siku ya 10 ilikuwa ukiwaangalia huzuni imewatawala, ni siku wana msiba mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu huwi mu'min mpaka umpende mtume na kizazi chake zaidi ya unavyojipenda wewe na familia yako na kila kitu chako. Na walikuwa hata makazini hawaendi kazini, na wanawaambia watu wao siku hiyo wasitoke kwenda kufanya makazi, kufanya shughuli za kikazi. Mapenzi haya ya hali ya juu tumeyaona katika ardhi ya Karbala, tumeyaona kwa watu kama vile akina Zuhairu ibn al-Qain, tumeyaona kwa watu kama vile Said ibn Abdullah al-Hanafi, tumeyaona kwa watu kama vile Muslim bin Ausaja. Lakini vile vile mapenzi haya ya hali ya juu kwa mtume na kizazi chake, napenda ni yanakili kutoka kwa Mwafrika mwenzenu, mtu mweusi mwenzenu, bwana mmoja akiitwa John. Bwana John huyu alikuwa mweusi zamani, alikuwa mtumishi wa Abu Dharr al-Ghifari, alafu akamuacha uhuru. Huyu John alihudhuria katika vita vya Karbala, alimuomba ruhusa Mtume, alimuomba ruhusa al-Imamu al-Husain, afwan, ende akapambane. Husaini akamwambia maneno yafuatayo ya John: innama taba'tana talaban lilafiya wa anta fi hillin min bai'ati. Allahu akbar. John, wewe umekuwa na sisi kwa sababu ya kutafuta maisha ili uishi, upate tonge la kuishi, upate mkate. Habari ya vita na kuuawa haikuhusu. Kuanzia sasa uko huru, nenda unapotaka. Allahu akbar. Angalia upendo huu wa hali ya juu. Fawaka ala qadamaihi yuqabbiluhuma, John akaanguka akawa anambusu al-Imam al-Husaini miguu yake. Wakati akimbusu imamu, John anamwambia Imam, ana fi rakhai alhasu qisaakum wa fi shiddati akhdhulukum. La ilaha illa Allah. Wakati wa raha mimi nakula na nyinyi, na chakula kinachobakia mimi naikomba sahani kwa mkono, na wakati wa shida niwatelekeze, nsiwasaidie, nikuache Hoseni unauawa peke yako, huna mtu wa kukusaidia, mjukuu wa Mtume, swahaba wa Mtume. La wallah, hata siku moja sifanyi. John anamwambia Abi Abdillahi al-Husain, la wallah hatta yakhtalita hadha ad-dam al-aswad, mpaka ichanganyikane damu hii nyeusi, hatta yakhtalita hadha ad-damu al-aswad, mpaka ichanganyike hii damu nyeusi, bidimaikum at-tahira ahla albayt, ichanganyikane na damu yenu nyinyi ahlul bait. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi wa yakuna itrati ahabba ilayhi min itratihi. Hawi muumini mmoja wenu mpaka ampende mtume na kizazi chake zaidi ya mnavyozipenda nafsi zenu. John anamwambia al-Imam al-Husain, la wallah, hata siku moja siwezi kuacheni, Damu yangu hii ichanganyikane na damu yenu tahara, enyi Ahlul Bait. Sayyidi, inna launi la aswad. Hussein, mimi ngozi yangu ni mtu mweusi. Warihi lanatin, sina manukato ya kujipaka mimi, nanuka jasho, sina mafuta mazuri niyatoe wapi? Wa inna hasabi lalaim, familia yangu na nasabu yangu nikitaka niitaje hapa mtacheka tu. Naomba nishirikiane na wewe, naomba uniombee Mungu ili ning'are, nipendeze, wayatiba rihi, niwe nanukia harufu nzuri, na nasabu yangu ni nzuri. Farafaa al-Husainu yadaihi biddua, Al-Imam al-Husaini akanyanyua mikono yake miwili kwa dua. Allahu akbar, ma a'dhama hadha al-mawqif. Mtu ambaye ni mtumwa, na tunazungumza vipindi vya ubaguzi, vipindi Ahlul Baiti wamepambana kuondoa ubaguzi, mpaka wakenda wakaoa wanawake wa Kiafrika, wanawake wa Kinubi, yote ni kuondoa ubaguzi katika jamii. Hussein ananyanyua mikono kumwombea mtumwa mweusi, anamwambia Mungu, Allahumma bayyid wajha, Mungu ung'arishe uso wa John, wa tayyib riha, Mungu ifanye harufu ya John ni nzuri, waj'al thawabahu aljanna. Allahu akbar, na ufanye thawabu za John ni pepo. Nini kilichotokea? Tarikhi inasema baada ya kuuawa John, ilikuwa kila anayepita karibu na kaburi la John, mahala ulipokuwepo mwili wa John, ilikuwa akinusa raihatan tayyiba, mwili wake ulikuwa ukitokwa ni harfu nzuri na harfu ya kupendeza, harfu si harfu ya kawaida. Katika watu ambao tarikhi haitowasahau kuonyesha upendo wao wa hali ya juu kwa Mtume na Ahlul Bait katika ardhi ya Karbala ni mwana mmoja anaitwa Abis ibn Shubaib Ashakiri. Bwana huyu alitoka anakwenda kwenye mapambano kupigana. Alipojitokeza kwa sababu ya ushujaa aliyokuwa nao, jeshi la Yazidi kila mtu alikuwa anakimbia, hataki kupigana naye. Abis ibn Shubaib Ashakiri, kwa sababu ya ushujaa wake, alipoona watu wanamkimbia wanamuogopa, akafanyaje? Alqa dir'ahu wa kharaja ila nnasi hasira, akatoa nguo ya vita ile ambayo inazuia upanga, akabakia na kijifulana, anakwenda kupambana. Angalia ile roho ya jihad na kumsaidia Abi Abdillahi al-Husain. Faqila lahu ya Abis awajunint, Abis, umepatwa ni kichaa? Allahu akbar. Angalia majibu ya Abis ibn Shubaib Ashakiri, aliwaambia watu, bala hubbul Husaini ajannani, hapana, ndiyo nimekuwa na kichaa kweli, lakini ukichaa wangu ni kwa sababu ya kumpenda al-Imam al-Husain. Na ndiyo maana watu hawa manzila yao Ni manzila kubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu waliojitoa kumtetea mtoto wa Mtume Muhammad, kumtetea mtoto mjukuu wa Mtume Muhammad. Masahaba wake wengi mwenyewe walipouawa Abi Abdullah al-Hussein, akiangalia kuumeni wameuawa, kushotoni wameuawa, waqafa bainahum, akasimama kati yao, akawa anawaita kwa majina, ya Habib ibn Mudhahir, ewe Habib ibn Madhahir, ya Zuhair ibn al-Qain, ewe Zuhair, ya Muslim bin Ausaja, ya abtal as-Safa, enyi mashujaa wa Safa, ya fursan al-Haija, enyi simba wa vita, mali unadikum fala tujibun, mna nini? Mbona nawaita hamuitikii? Mali unadikum fala tujibun wa unajikum fala tasma'un. Ya Muslim bin Ausaja, ya Habib bin Mudhahir, sinazungumza na nyinyi, mbona hamnisikii? Mali unadikum fala tujibun wa unajikum fala tasma'un am qad sara'akum raiba almanun, au mauti ndiyo yamekusha waueni na kuwamalizeni. Qumu min naumatikum ya Muslim, ya Zuhair, ya Habib, ya abtal as-Safa, qumu min naumatikum, ebu simameni kutoka kwenye usingizi wenu huu, ayuha alkiram, wadfa'u an harami rasuli ulaika tughati liam, nyanyukeni mpambane kumsaidia mtoto wa mtume kupambana na hawa watu makafiri. Ya Habib ibn Madhahir, ya Zuhair ibn al-Qain, ya Muslim bin Ausaja, ya abtal as-Safa wa ya fursan al-Haija, ma li unadikum fala tujibun wa unajikum fala tasma'un. Bil amsi kanu ma'i wal yawma qad rahalu, jana tu wote hawa walikuwa nami, lakini leo wote wamekushaondoka. Wakhallafuni biardhi tafi atshana, wameniacha katika ardhi ya Taf, katika ardhi ya Karbala nikiwa na kiu. Ma baluhum lam yujibuni ama sami'u, wana nini? Mbona nilipokuwa na waita hawajibu? Kwani hawakusikia nilichokuwa na waitia? Walau raauni wahidan malladhi sanau, na lau wangeniona niko peke yangu wangefanya fanya kitu gani? Nadhrun alayya la in aadu wa in raja'u, naweka nadhiri kama akina Muslim bin Ausaja, kama akina Habib bin Madhahiri watarudi tena, la azra'anna tariqa tafi raihana, nitapanda miti mizuri ya kunukia kuelekea katika ardhi ya Taf. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun, wala aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Assalamu alayka ya Aba Abdillah, assalamu alayka Ya ibna Rasulillah, salamu alayka ya ibna amiri lmuminin, salamu alayka ya ibna Fatimata az-Zahra sayyidati nisai lalamin, salamu alayka ya abal a'immati alhadina almahdiyin, salamu alayka ya sari'a ad-dam'ati as-sakiba, salamu alayka ya sahiba almusibati ar-ratiba, salamu alayka wa ala jaddika wa abik, salamu alayka wa ala ummika wa akhik, salamu alayka wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik. Ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab wa ja'alaka wa abaka wa jaddaka wa akhaka wa banik itratan liuli al-albab yabna al-mayamin al-atyab التالين الكتاب. وجهت سلامي إليك، صلوات الله وسلامه عليك، وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك، ما خاب من تمسك بك ولجا إليك. ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. عطروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. أمان يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمان يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمان يجيب المضطر إذا دعاه. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa taufiki zako, ya Rabbi, tuliohudhuria hapa wote, kila mmoja ana changamoto katika maisha yake. Wengine hawana vibarua, wengine hawana kazi, wengine wameajiri watu, wengine wameajiriwa, wengine ni wanafunzi, wengine ni walimu. Lakini ya Rabbi, kila mmoja ana changamoto katika sekta yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za huzuni hii iliyotupata kwa ajili ya Mtume Muhammad, kwa ajili ya Al-Imam Al-Hussein, ya Rabbi, kila aliyekuwa na changamoto muondolee ya Rabbal Alamin. Ilahi, sote tuliohudhuria hapa, kila ambaye ana changamoto ya kibarua, ya Rabbal Alamin, mpe kibarua haraka iwezekanavyo ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tuliohudhuria hapa, ya Rabbi, kila ambaye hali yake ya maisha ni mbaya, chakula chake ni cha tabu, ugali wake ni wa tabu, Mwenyezi Mungu ya Rabbi muondolee changamoto aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sote tuliokuwepo hapa kwa baraka ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, kwa baraka ya Ahlul Bait alayhimus salam, kila aliyekuwa na matatizo na mkewe, kila aliyekuwa na matatizo na mumewe, ya Rabbal Alamin, kila aliyekuwa na matatizo na wanawe, Mwenyezi Mungu ya Rabbi muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu muondolee changamoto aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, familia zetu za Kitanzania hizi 90% na asilimia kubwa ni familia za kimaskini. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako na kwa sharafu yako, na wewe unauchukia umaskini, Mwenyezi Mungu tunakuomba tuondolee umaskini tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, hupendi watu mafukara, unapenda watu watoe zaka, unapenda watu waende hija, unapenda watu waishi maisha mazuri, lakini ya Rabbi mpaka leo maisha yetu yamekuwa magumu. Mwenyezi Mungu tunakuomba siku hii ya leo na siku hii nzito ya Rabbal Alamin, Mwenyezi Mungu ya Rabbi tupe maisha yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu tuondolee ufakiri tuliokuwa nao, tuondolee umaskini tuliokuwa nao. Ya Rabbi tunakuomba tusimuombe yoyote, tukuombe wewe Mwenyezi Mungu mmoja ya Rabbal Alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ala hubbi az-zahra salawati thalatha marrat bi a'la aswatikum.